Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo kweli kweli, na hili bwana ni kweli limeweza kuwa ni bomu zito ambalo of course limeweza kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu ambao of course wamekuwa wakimfuatilia huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba ana influence kubwa, lakini pia yuko na mafanikio makubwa sana, na haya mafanikio anayozidi kuyapata ndio ambayo anazidi kumfanya pia aishi maisha yake ya kisuperstar. Kumbuka ametokea katika mazingira ambayo alikuwa ni hard time back in the days, lakini right now bwana yupo katika marbles, naweza nikasema katika maisha fulani hivi ambayo ni classic sana. So kuna jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo hili of course limeweza kumnyanyua mamake na Zuchu ambaye huyu si mwingine bali ni Khadija Kopa, ambaye huyu bwana ni mtu ambaye of course tunajua kwenye industry ya music ya Taarab amekuwa ni queen naweza nikasema, na amekuwa akifanya vizuri sana huko, na amekuwa akifanya pia mziki wake unazidi kuwa popular kwa kiasi kikubwa sana. So ukitaja wanamuziki wa taarabu wakubwa huwezi kuacha kumtaja Khadija Kopa na legacy yake ambayo iko pale. So huyu ni mamake na Zuchu, na katika eneo hilo bwana amekuwa ni mbaya sana, lakini kuna issue ambayo imekuwa ikimuhusu mtoto wake na mahusiano ambayo yuko nayo kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba before wanapoingia tu kwenye mahusiano bwana Zuchu aliweza kumshirikisha mama yake kwamba Diamond Platnumz amemapproach kwamba anahitaji awe mpenzi wake na vitu kama hizo, na Khadija Kopa kwa kuwa amekuwepo kwenye industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu na Diamond Platnumz wamekuwa wakikutana so many times na scandals zilizokuwa zina trend amekuwa akizijua kwa kipindi cha muda mrefu, so alimpa onyo pia mtoto wake kwamba hutakiwi kuweka moyo wako wote kwa Diamond Platnumz kwa sababu lolote linaweza lika happen. Diamond Platnumz hatabiliki, ni mtu ambaye ni wa hivi, ni mwendo kwamba mwendo mpela mpela, watu wanasema ni kwamba popote anaweza kabadilika na ukajikuta kwamba unaumizwa sana na kuingia kwenye kwaruza ambazo ni ngumu zaidi kuweza kuzisahau, ukawa na vita pia inasema interpersonal ya conflict ya kwako personally. So baada ya kumpa maneno kama hayo bwana, akamtakia bwana safari njema na vitu kama hizo, na mapenzi yao yalizidi kwenda, na mpaka right now bwana Diamond Platnumz bado anahusishwa na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Lakini kuna video ambazo zimekuwa zikitrend zikiweza kuonekana kwamba nyuma ya pazia bwana Diamond Platnumz ameweza kufunga ndoa na mwanadada wa Kihindi ambaye huyu bwana ameweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii pia imekuwa ni blessing kubwa ambayo mamake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, ambaye of course amekuwa ni naweza nikasema ni tunu kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye amepave the way kwa career yake ya music, lakini pia kumpa misingi mizuri zaidi. Kumbuka Diamond Platnumz hajalelewa kwa asilimia kubwa sana na baba yake ambaye of course aliweza kukimbia way back, so mamake amekuwa ni msingi mkubwa sana kwake na amekuwa akimuappreciate kila siku. So yale mawazo yake kwamba aweze kumuoa mwanamke ambaye sio celebrity au superstar, Diamond Platnumz imeweza kuonekana ameweza kuyafanyia kazi. So kwa hichi ni kitu ambacho kimeweza kumfurahisha sana, especially baada ya kuweza kumpata mwanamke ambaye ni wa Kihindi ambaye of course imekuwa ni moja kati ya sehemu sahihi sana, na mama Diamond Platnumz amekuwa akiwa appreciate sana Wahindi, especially katika namna ambavyo wamekuwa wakiengage na waume zao, namna ambavyo wanakuwa wanawafanyia waume zao na vitu kama hizo. So ameona kwamba Diamond Platnumz yuko mahali sahihi kabisa, kwa sababu huyu aliyempata sio celebrity mkubwa, lakini pia hana mambo mengi zaidi compared na hawa wasanii ambao Diamond Platnumz alishawahi kudate nao kama vile wakina Zari the Boss Lady, wakina Tanashadona, wakina Hamisa Mobetto, wakina Wema Sepetu, lakini pia hata kwa Zuchu. So hizo video wakati zina trend bwana, zimeweza kumkuta Zuchu na pia zimeweza kumkuta pia mama yake na Zuchu. Baada ya Zuchu kuweza kukutana nazo, zimeweza kumuumiza katika asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba alikuwepo kwenye show yake Comoros, ametoka Comoros na kuja hapa 255, amekutana na vitu kama hivi ambavyo of course vimeweza kuvuruga kwa asilimia kubwa sana. So sehemu yake ya kwanza ambaye mara nyingi huwa anakimbilia basi ni kwa mama yake mzazi ambaye Khadija Kopa na kuweza kumuelezea shughuli nzima ambayo imeweza kutokea ambayo of course Diamond Platnumz ameweza kufanya, na haya ni matukio ambayo ni mazito Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia Zuchu direct, kwa sababu baada ya hilo tu tumeweza kuona jingine pia ambayo Diamond Platnumz aliweza kutua kipande cha pale cha South Africa kwa surprise nzito kwa moja kati ya mzazi mwenza ambaye alishakuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na uhusi mwingine ambaye ni Zari the Boss Lady, ambayo of course hili sakata linazidi kutrend mpaka right now baada ya Zari the Boss Lady kuwa amewasha moto zaidi kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib na kuonesha amezidi kudatishwa zaidi na Diamond Platnumz, especially mafanikio yake, lakini pia vile ambavyo anakuwa na behave kwa familia yake. So vyote vinazidi kumkuta Zuchu ambaye ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz na kujikuta anachanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana. So ujumbe mzito ambao ameweza kutuma mama yake mzazi wa Zuchu kwa Diamond Platnumz ndio ambao umeleta utata mkubwa sana, na watu wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho Kimeweza kutokea na kuweza kuona kwamba kweli mama aweze kukaa na kuweza kuona mtoto wake anakuwa anateseka katika means kama hiyo, so akaona ni bora aweze kudedicate ujumbe huu kwa Diamond Platnumz kumkumbusha vitu ambavyo ni vizito zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na imezidi kufika kwa idadi kubwa ya watu, na kwa Diamond Platnumz bwana ni kama vile amekuwa mkimya kwa kiasi kikubwa sana, na huwa mara nyingi hapendi kuongelea vitu kama hivi ambavyo of course huwa anaonaga dhahiri shahiri ni kama vile ataenda kumpa hasira mtu ambaye ameweza kumhinda kwa namna moja nyingine, kwa sababu inaonekana back in the days waliweza kuongea na Zuchu kwamba anahitaji kuweza kuoa mwanamke wa kwanza ambaye huyu akadai kwamba anafuata zile kanuni za mama yake ambaye alizoweza kuzisema za kumuoa mwanamke ambaye sio celebrity, na kwa sababu dini yake ya Kiislamu inaruhusu kuweza kuoa wanawake zaidi ya wawili wanne mwisho na vitu kama hizo, basi akaona kwamba Zuchu naye atakuwepo katika listi hiyo ya kuwa ni wanawake ambao ameweza kuolewa, kwa sababu kitu anachokitaka Zuchu kwa Diamond Platnumz ni kuweza kuolewa naye, lakini pia kupata watoto. So Diamond Platnumz akaona okay, it's okay, utaweza kupata chance hiyo, lakini kumbe Zuchu alikuwa anatafuta nafasi ya kuwa mke wa kwanza kwa Diamond Platnumz. So hichi kimeweza kumuumiza sana na kumpa ile pressure ambayo ni hali ya juu na kujikuta kwamba ameweza kuvurugwa, naweza nikasema. So hata ile ratiba kutaka kutoa album yake ni kama vile inazidi kushake na muda unazidi kwenda na hatujui kwamba ni lini ataweza kutoa, kwa sababu still yupo katika uncomfortable manner kwamba atashindwa pia kufanya promotion ya ngoma zake, lakini pia atajikuta anayumba katika soko la kibiashara na mwisho siku kujikuta anapishana na maokoto mengi sana, ambayo of course kama angeapa attention kubwa, basi tungekuwa tunaona na mafanikio makubwa kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.